Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko maeneo ya Vingunguti darajani, na daraja ndio lile unalitazama kwa mbali, gari inapita pale, yuko mwanamke anagonga kokoto pale, basi kujiendeshea maisha yake ya kila siku, na nitakupeleka kwake, utamsikia changamoto anazokutana nazo, na hayuko mwenyewe, yuko na wanaume hapa. Basi moja kwa moja nikulete kwa wanaume hawa. Yupo kaka hapa. Habari za leo kaka?
Salama dadangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Raymond Severini Mkongwa.
Kazi yako hapa ni ipi?
Kazi yangu hapa ni kuuza viatu, pamoja na kugonga kokoto, pamoja na kuuza mchanga.
Viatu ndio hivi hapa unavyouza. Na viatu hivi unapata wapi?
Napata
Changamoto yako kubwa ni ipi unapokuwa katika shughuli zako za kujipatia mahitaji kila siku?
mmoja katika mawe ya kugonga kokoto tunapata kwa tabu sana, tunabeba mgongoni au hapa na kugonga na nyundo. Pili, mchanga huu tunachimba Msimbazi, nao watu wa serikali nao wasema mchanga huu watakao ende Zanzibar, na akatua ni Zanzibar wenyewe. Kwa nini mchanga ni Zanzibar wakati sisi watu wa hali ya chini wanataka mchanga tujenge nyumba hapa?
Na wateja wenu wakubwa ni kina nani?
Wateja wakubwa sisi ni wananchi ambao wanajenga hapa pembezoni wa hapa Vingunguti.
Na unapenda kuiomba nini serikali kwa ninyi wajasiriamali wadogo kama wewe?
Basi kwa naomba sisi watupe mitaji, tupe mitaji sisi wewe hata tujiunge, tupe mtaji, baadaye sisi tutaweza kidogo kidogo na sisi tuinuke.
Mitaji si wamesema wanatoa kwa vikundi, umewahi kuomba mkajiunga kikundi hivi?
Hiyo bwana, tulishaja kujiunga, lakini bwana mpaka sasa sijapata. Yaani kila tukifuatilia wanakuambia njoo kesho, njoo kesho, mpaka tumeanza tumechoka.
Kwa hiyo sasa hivi mmeamua tu kujiajiri huko.
Tujiajiri, tukipata 200 watoto tuwasome, ndio hivyo bwana.
Poleni sana kwa changamoto. Yupo mjasiriamali mwingine, ni kijana kama hivi unavyomtazama. Unaitwa nani?
Naitwa AKA Salange.
AKA Salange.
Yeah.
Unafanya biashara gani hapa?
Bwana, mimi biashara ninazozifanya hapa kijiweni, kwanza huwa nashughulika tu na shughuli za kuponda ponda mawe kama hivi, naumia vidole na
Hebu tuone kidole.
kama hivi unavyoona naumia umia sana vidole na manyundo kwa ajili ya kuponda ponda mawe. Nafanya na shughuli ndogo ndogo za kuuza uza mchanga. Kwa kifupi, nipo kijiweni tunafanya kazi za kijamii za kawaida.
Pole sana. Na kidole chako ushapeleka hospitali?
Nimeenda pale hospitali wakaniambia usiwe na wasiwasi, ngoja tukupe kwanza vidonge vya kupoza hayo maumivu, afu baadaye tutakifanyia uchunguzi hii tukifunge dawa tukiache hivyo hivyo.
Na mawe haya mnayapata wapi?
Haya mawe bwana, kutokana na bonde letu hili la Msimbazi jinsi lilivyo huko, nyumba nyumba zikibomoka bomoka na mawe basi zikibomoka bomoka basi mawe huwa yanakuja yenyewe. Kwa hiyo sisi tunayavuna tu, tunayaokota, tunajaza kirundo hivi, tunafanya shughuli zetu.
Na mnayabebaje?
Haya bwana, si dada, usipate shida, tunayabeba kwa viroba, tunayajaza kwenye viroba, tunayabeba kichwani.
Na kiroba kimoja kinaweza kikawa na mawe mangapi?
Bwana, kwa kila kiroba kimoja nikibeba lazima zitoke debe 5 au debe 6.
Na ni kilo ngapi zile za kokoto unabeba kichwani?
Yaani nabeba kama kilo 25 kichwani bila wasiwasi.
Uumii?
Hiyo ndo kazi yetu mama, hatuwezi kuumia, tunakaza moyo. Unajua Samia anasema kazeni msuri, kazi iendelee.
Na maumivu yake
Sema maumivu yake bwana, mimi hata la kuongea sina bwana, najisikia moto si moto, baridi si baridi.
kwa nini?
Sema mkono hapa nahisi kama kidogo umekanyagwa na treni.
Mkono umekanyagwa na treni.
Umekanyagwa na treni.
Mtazamaji, unamwona kaka huyu kazi anazofanya ni ngumu kwa kweli, maumivu alionayo. Tazama hicho kidole chake, anakwambia maumivu yale anahisi amekanyagwa na treni. Pole sana ndugu yetu.
Nashukuru jamani, nashukuru sana kwa kunipa pole, maana mmeonyesha jinsi mnavyonionea huruma Tanzania wenzangu.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, kazi iendelee ndio kauli mbiu ya serikali yetu iliyopo madarakani. Na mwanamama huyu anagonga kokoto, ni zamu kwa zamu. Wanaume ambao umewatazama na kuwasikia hapa, basi ndio kama vile umewaona. Na ni msalimu mama, habari ya leo?
Salama, vipi hali?
Salama, kazi inaendaje?
Kazi ndio hivyo, tunapambana naye.
Ni changamoto gani unazokutana nazo hasa ukiwa mwanamke katika shughuli hizi za kugonga kokoto?
Changamoto nyingi, Ukajibonda vidole, utafutaji wa mawe umekuwa mgumu. Utafute mawe uje uyalete hapa ugonge, upate riziki ya watoto kwenda shule. Na watoto watatu, mmoja anasoma form 1, mmoja yupo la tano, mmoja la tatu.
Na kwa kazi hii unasomesha wanao na kulipa kodi ya nyumba.
Kazi hii tulikuwa tuna biashara hapo machinjioni, lakini baada ya vibanda bomoa bomoa, ikabidi mitaji yote wamechukua. Walituingilia vibanda usiku, vimebomolewa. Kwa hiyo tukawa tena hatuna mtaji.
Na kokoto hizi wale wanaume wameniambia huwa wanabeba kichwani na mgongoni, yapata kama kilo 25. Na wewe unabeba?
Mimi nabeba kutokana na uwezo wangu,
Naona jitwisha kichwani na mgongoni.
najitwisha tu kichwani.
Pengine kuna Watanzania wanaokutazama wenye uwezo wao, unapenda kuambia nini kupitia TV?
Ningekuomba kwamba serikali kama itatuletea hiyo mikopo ya wanaosema ya serikali, basi ikifika ifikie katika mikono salama, kwa sababu inaweza ikafika ukasikia tu kwamba kuna mikopo imetoka ya serikali, lakini nyinyi wananchi ambao wadogo wadogo haiwafikii.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto mnayokutana nayo kwamba ile mitaji haiwafikii.
Haitufikii. Yaani inatolewa kwa njia ambazo hatuzielewi. Lakini kwa sisi unaweza ukaenda ukaambiwa jaza fomu, lakini mwisho wa siku ule mkopo upati.
Na fomu umeshajaza?
Na fomu muda mwingine umeshajaza, lakini ule mkopo unakuwa upati.
Haya, mtazamaji wa WEMU Online TV, unamwona mama hapa anagonga gonga kokoto, anakwambia pia hiyo mikopo inayosemwa huko yeye hajaipata na fomu amejaza. Na kokoto hizi wateja wenu wakubwa ni kina nani?
Wateja hao wanaojenga wakija, nipe mifuko 5, nataka mifuko 10. Hatuna ule mteja kusema labda mteja wa kuja kuchukua na gari lori, hatuna.
Na kokoto pengine kiroba kimoja ama debe moja mnauzaje?
Debe moja, yani mfuko kama huo tunauza 2000.
Shilingi 2000. Na ili kujaza hicho kiroba unaweza ukatumia masaa mangapi
Kujaza kiroba kwa sababu unapima kuna ndoo, unaweza hapa ukagonga kuna muda wa saa 2 ukajaza ndoo 5.
ukawa umejaza? Kwa hiyo wewe tangu umeanza kugonga hapa ni saa 2 asubuhi ama saa ngapi?
Hapa nimetoka nje muda si mrefu.
Umeanza kazi muda sio mrefu.
Hata nusu saa bado.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, ni wajasiriamali wadogo wameamua kujiajiri maeneo haya ya Vingunguti, kando kando ya barabara kama hivyo, wanafanya kazi zao maeneo haya. Basi hadi wakati mwingine, WEMU Online TV naondoka maeneo haya. Ni mimi Winifrida Munisi, bye bye mtazamaji.